Naitwa Adija Rashidi. Nilikuwa namuuliza ustazi, kuna banda langu yani kila nikipangisha wakai watu wanaondoka. Nilihisi labda kumfanyia ushirikina sio.
Banda gani?
Nyumba chumba vitatu.
Hmm?
Nyumba vichumba vitatu Majohe.
Kwa nini mteja? Ni chumba au ni
Nyumba yani nimejenga chumba vitatu, kila mtu akija pale awapange.
Una muda gani toka hiyo nyumba utaanza kupangisha?
Kabla ni miaka 5 nzima imefika.
Miaka 5 upangishi.
Eh.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mimi naitwa Fatuma Isa Ismail,
Unatokea wapi?
natokea Mbezi.
Mhm.
Swali langu, toka mwaka 2000 nilikuwa naota ninaruka juu, mtu ananifukuza chini na upanga. Kuanzia 2002 mpaka leo sioti ndoto ya aina yoyote, nalala naamka.
Allahi wabarakatu.
Salaam.
Mi Rehema Abdalla natoka Tabata.
Mhm.
Nimeota nimejenga nyumba nzuri. Tulikuwa na ndugu yangu, yeye kajenga kadogo kadogo, mi kubwa kubwa nzuri. Ndo nataka kujua maana yake.
Hiyo nyumba mmejenga ilikuwaje?
Haikuwa kitu chochote, ila sijawahi kuota ndoto kama hiyo,
Uliota lini?
kama siku 5 iliyopita.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Aza Ramadhani Yusufu. Mimi sijaota, ila nimepata na msukosuko huu mwaka, na mwanangu mpaka leo anaumwa sana ndani.
Nini shida ni nini? Sasa usimsukosuko gani?
Nimepata msukosuko wa mwanangu ile wa chuo,
Kafanya nini?
alipata ajali kwanza
Kapata ajali lini?
tangu mwezi wa 12, lakini hiyo ajali yake imemletea mpaka amefanyia operation kubwa ya huku kwenye utumbo. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Mimi Mwatanga Ali, kila siku naota usingizini mwangu nalishwa chakula, sielewi ni maana yake ni nini. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu mpaka nimefika hapa.
Mimi naitwa Rahma Juma, natokea Machimbo
Machimbo kwa
katika Yombo.
Yombo. Okay.
Niko na ndoto yangu, nilikuwa naota nimetoka ndani ya nyumba yangu nikiwa na maziwa yangu. Baada ya kurudi kuyatizama yale maziwa nikayakuta yameganda, yamekuwa mapande mapande, yalikuwa maziwa fresh. Na nyingine naota mara kwa mara kuwa nimepoteza kitu, mfano naweza kama nimepoteza mkoba ama nimepoteza simu, yaani ndoto huwa inajirudia rudia. Na nyingine naota labda naweza nikaa nimevaa nguo, labda naenda sehemu, nikifika nashangaa sina nguo, naanza kuomba nguo watu wanistiri, maana nakuwa niko mwili mtupu. Hiyo ndio naikumbuka, hizo ndio ninazozikumbuka, lakini nyingi zingine nimezisahau.
Assalamu.
Salam.
Mimi huwa naota ndoto kila mwezi, napiga makelele kila mwezi naota ndoto.
Tena naitwa nani?
Naitwa Omari Juma Mvuto.
Aha.
Naota kila mwezi, naota napiga kelele. Napiga kelele, kuna ndoto inanitokea, napiga kelele mpaka watu nje wanasikia. Na zaidi ya miaka karibu 6 hivi hicho kitu kinanitokea, na naota ndoto za ajabu ajabu.
Ukipiga kelele unaamka au unafanya
Ninapopiga kelele mke wangu anakuwa yuko karibu, ananishtua, basi na mimi pale naamka.
unashika chochote? Yaani pale unapiga kelele kuna kitu ambacho unakipiga piga unashika au
Hapana, unakuwa hamna kitu ninachoshika.
miaka 6 piga kelele.
Karibu miaka 6 napiga kelele sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, wakati nikiwa naendelea kujibu maswali na kama kuna mtu mwingine na maswali tunamkaribisha. Kuna wageni wetu leo tutawasubiri hapa, akiwemo Ustazi Asara Msiru. Hii idadi yao muone kwamba na namba zao za simu. Hawa wote ni walemavu pamoja na vipofu. Wako wangapi hapo? Muona bwana, na kuna nyingine idadi yao ipo. Kwa hiyo wote wanakuja kujiandikisha, na huyu bwana kama kuja kujiandikisha, muandike jina kabisa. Tumeona vizuri, hii ni dua kubwa na sio dua ya mzaha. Ongeza kingine, ni dua kubwa, sio dua ya mzaha. Sasa watu mnapoahidi shauri zenu, inna ahada kana masula, hakika ya ahadi ni jambo la msingi sana.
Jana mtu maarufu mzito naye kaondoka duniani Nigeria, TB Joshua kashafariki, mtu maarufu huyo. Na bado utabiri huu haujafungika, unaendelea. Tutegemee tena vifo vya wasanii wakubwa barani Afrika na duniani, na vifo vya wanasiasa wengi tutegemee watakufa, kwa sababu kufa ni ahadi na haipingiki. Wewe ukipinga pinga. Tunapokueleza ile punje moja ya mchele unayoitoa kwa maskini, unaitoa kwa yatima, itakufungulia mambo mengi sana. Na dua tunafanya kwa idadi ya punje ile, thawabu ambayo wewe unaipata mithili ya punje moja. Jana kaja kaka na dada yake, wao wametoka Buguruni, wametuletea viroba vya mchele. Hebu vibebe msauzi vile wavione viroba hivyo vya mchele viwili. Wanakwambia shekhi, sisi tuna maisha magumu, tuna maduka hayaendi, tuna biashara haziendi, tuna kazi haziendi, viroba hivyo hapa hatujui kama ni kilo ngapi, weka hapo vionekane, alafu utarudisha, lete na kiroba kingine, na hatujakifungua. Umeona bwana? Na kuna bwana mmoja yuko South Africa, kesho atanunua viroba viwili vya kilo 100 100. Na kuna watu kazi yenu nyinyi ni kuahidi, hamtaki kutekeleza. Shauri zenu hiyo ni kwa ajili yenu, maisha ni yenu nyinyi, sio yetu sisi. Hao wamekuja mtu na kaka yake wako Buguruni, mmoja ni nesi, mmoja ana duka la kawaida. Basi virudishi, tunaonyesha mifano ili wewe ujue kwamba haya maisha ya dunia ni maisha ya kupita. Huwezi kufanikiwa kama sio mtoaji. Ukiwa mtoaji utafanikiwa sana. Ukiwa bakhili huwezi kufanikiwa. Tunataka kilo 1200 au 300 za mchele. Au waliojiandikisha tu peke yake, tukisema waje hapa pote panajaa hapa. Na bado kila siku ya Mungu wanakuja kujiandikisha, kwa sababu tukio ni kubwa na hatujalitangaza kwenye vyombo vya habari. Hii ni kwenye mitandao tu, watu wanaona na wanataka kuja kuchangia. Maana wewe unapomsaidia mtu mmoja, yule mlemavu mmoja akala ndani ya wiki moja, wiki mbili, akisema alhamdulillahi. Hebu wote tuseme alhamdulillahi. Alhamdulillahi ni neno kubwa sana, maana yake unamshukuru Mwenyezi Mungu, na anayemshukuru Mwenyezi Mungu akisema alhamdulillahi, Mungu anamzidishia, la in shakartu la azidanakum, mkishukuru nami nakuzidishieni kwa kile kidogo ulichokuwa nacho. Ukikishukuru kile, Mungu anakuzidishia. Na mimi nataka niwape ujanja wa dua, ujanja wa nyinyi kufanikiwa. Ujanja wa nyinyi kufanikiwa sio kushiriki dua kila siku. Ujanja wa nyinyi kufanikiwa sio kwenda kwa waganga wa kienyeji kila siku. Ujanja wa nyinyi kufanikiwa ni kugawana kile kidogo ulichokuwa nacho na usiyekuwa na ambaye hana. Mimi natoaga mfano kwangu siku zote. Ramadhani huwa sikubali kufuturu kama zile nyumba zinazonizunguka hazina futari. Ni lazima tuwape futari. Tunagawa futari, na mashallah mwaka huu kiwanda cha Nida cha nguo, mkurugenzi wake ambaye yule ni Mpakistani amenipa futari ya kutosha, na ile futari tukagawa. Masjidi Mtoro hao wametupa futari ya kutosha, tukagawa. Mungu anakuzidishia, huwezi kufa njaa. Utakaa wewe siku mbili huna kitu, siku ya tatu unashangaa from nowhere mambo yako yanafunguka. Lakini ukiwa bakhili mambo yako hayawezi kufunguka. Kile kile kidogo, 10,000 ile ile igawe. Mwambie Mwenyezi Mungu, hali ya maisha ni ngumu, kwa 10,000 yangu niliyokuwa nayo naigawa mara mbili. 5,000 natoa, 5,000 baki nayo. Kwa 5,000 yangu niliyokuwa nayo naigawa mara mbili. 2,500 natoa, 2,500 unabaki nayo. Alafu angalia miujiza ya Mungu, kwa buku uliyokuwa nayo toa 500, 500 baki nayo. Utaona miujiza ya Mungu jinsi inavyofanikiwa. Na siku zote tajiri huwa halogeki. Wewe ushawahi kumuona tajiri analogeka? Utampata wapi tajiri analogeka? Kila siku ya Mungu anaombewa dua. Sadaka anazotoa tu peke yake watu wanazidi kumuombea dua.
Lakini wewe usiyotoa ni vyepesi zaidi kurogeka, kwa sababu hakuna anayekuombea dua wewe zaidi ya nuksi na mabalaa, kwa sababu huna unayeombewa. Lakini mtu anayetoa, mtu akishukuru kwa niaba ya kutoa kwako, Mungu yule mtu anamzidishia. Yaani wewe ukitoa, yule ambaye umempa akashukuru, wewe Mungu anakuzidishia. Kwa nini Mungu asikuzidishie wewe? Anakuzidishia vizuri kabisa, na mambo yako yanafunguka, yanafunguka kwa kasi ya ajabu. Sijawahi kuona mtu anayetoa alafu akafeli maisha yake. Mnisikilize vizuri, sijawahi kuona mtu anayetoa alafu akafeli maisha yake. Hatushindwi sisi kununua hayo magunia yote, lakini tunakwambieni nyinyi pamoja, ili tutoe pamoja, ili thawabu tuzipate pamoja, ili tufanikiwe pamoja. Mfano leo kijana huyu ambaye yuko South Africa, mama yangu yule pale alikaa kwenye sofa ndo alimleta hapa. Yule kila mwezi anatuma 100,000 kwa ajili tumnunulie mbuzi achinjiwe. Yeye anasema shehe, mimi nichinjie tu. Tena kwa sababu alikuja hapa nikamwambia hakuna ibada nzuri kama kuchinjiwa. Anatuma 100,000 achinjiwe. Jana akatuma 100,000 kama na 15 tumchinjie mbuzi. Nikamdokeza nikamwambia kuna namna ya kutoa pia hapa mchele. Akasema mimi nitachangia pia magunia mawili. Takbiri. Takbiri. Katika magunia mawili maana yake kila gunia moja kilo 5 5, gunia moja watu 20, gunia moja watu 20, watu 40 anawapa yeye mtu mmoja, watu 40 mtu mmoja anawapa. Hebu wewe mwenyewe basi amua, ukiona kama wewe labda bakhili au pesa zako kutoa unakuwa mgumu sana, kanunue mchele safi, usituletee mdundiko. Kanunue mchele safi, mdundiko baki nao nyumbani. Nunua mchele safi kilo 50, kilo 40, mzuri ambao unajua huyu binadamu akila ana enjoy. Lete hapa, watu si wanaleta hapa. Sisi tutagawa kwa hawa ndugu zetu ambao kila siku wanakuja. Na tumeiweka siku maalumu kwa sababu itakuwa ni siku ya dua. At least tuwaite na mashehe tufanye dua, tushukuru. Na itakuwa ni sehemu ya wao pia kusaidiwa. Nilimtoleaga mfano mzee Mengi kwa jinsi alivyokuwa akisaidia vipofu hawa na mayatima na watu wasiojiweza. Na yule ni Mkristo tu. Mimi nakuulizeni, ukimtoa mzee Mengi, kuna Muislamu ambaye aishawahi kufanya yale mambo aliyofanya Mengi? Tuulizane kweli, kuna Muislamu alishawahi kufanya yale? Matajiri wengi wa Kiislamu ukienda katika majumba yao wamejaa walemavu, masikini, vipofu na wanawapita na magari yao tinted. Uongo kweli? Wanawapita na magari yao tinted. Wale wanastahili kusaidiwa. Wasiostahili kusaidiwa ni wale ambao makanjanja, ambao washafanya dili, kwa sababu kipofu ana uwezo wa kubeba hata gunia, ataenda nalo wapi? Mtu akishakuwa kipofu ana uwezo wa kubeba hata gunia. Mfano huyu shehe anayekuja hapa ni kipofu, lakini ana aya ndani za Qur'ani zimejaa, nusu ya Biblia kaibeba kwenye kichwa chake. Mtashangaa Mwenyezi Mungu jinsi Ibra alivyompa. Aya, mlemavu ambaye ni wa miguu na mikono ana uwezo wa kubeba gunia Tandale? Tuelezane, ana uwezo wa kubeba gunia Tandale? Awe mlemavu mwanamke mwanaume, kipofu, ana uwezo wa kwenda kudanga usiku akajua huyu anayekuja nani au nani? Ana uwezo. Afadhali wewe mwenye macho unajua huyu ukimwangalia anao hela au hana, lakini yeye uwezo wa kuona hana. Ana uwezo. Shekhe, hebu sema alhamdulillah, neema hii ya macho uliyopewa ni neema kubwa. Mshukuru Mungu kwa neema ya macho aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa neema ya mikono aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa neema ya miguu aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa neema ya ubongo mkubwa wa medula oblongata, jinsi unavotoa ufahamu na uelewa. Ungekuwa chizi unashinda majalalani. Unachagua vyakula vibovu, unavaa nguo za ajabu, Lakini wewe ni mrembo, unavaa vizuri, unanukia manukato. Unapomsaidia kwa kidogo ulichokuwa nacho, fadhila yake inakuwa ni kubwa sana mbele za Allah, na mambo yako Mungu anayafungua makubwa mno. Kama kuna mitihani ambayo Mungu alitaka akupe ya wachawi, watu wabaya, madhalimu, Mungu anaepusha kwa dua ya yule mmoja aliyekuombea wewe. Hapo wakati nakuja mwezi wa Ramadhani, Msauzi anajua, tulipokea wageni wawili kutoka Marekani, ni Wasomali. Hawa wageni naamka asubuhi, mmoja ni mwanamke amenitumia, hiki ni kipimo cha Marekani, na kionyesha kwa sababu ni kipimo kiko sealed, huwezi kujua hiki ni kipimo kimetoka wapi Marekani. Hapo juu ukiandika, ukiona nimeandika dada Amerika, dada dua Marekani. Mnaona hiki kipimo nyinyi kwa kina mama? Ananiambia shekhe, nimepima nimekutwa ni mjamzito. Kahangaika huyu muda mrefu, mimba hapati, kaja hapa kwetu, katoka Marekani na baba yake mzazi. Tumekaa nao hapa siku tatu, siku mbili huyu wa kike akalala nyumbani kwangu, katibiwa sasa, kapata mimba, lakini anatanguliza tena na nini, sadaka yake kwa imani, kwa sababu alihangaika sana juu ya tukio hilo. Hapa kaja tu tumempa magome, tukampa na miti, tukampa na dawa za unga ambazo wewe hizi hizi unazidharau. Mungu amemjalia mwezi wa kwanza hata hujaisha tena, bahati mbaya ametoka na ule babake kakutwa na mitihani, figo zile zimekutwa zimefeli, ilitakiwa babake afe. Sasa hivi wanamfanyia dialysis ya figo, yuko Marekani na anaendelea vizuri. Kaambiwa huyu baada ya miezi 6 atakaa sawa, kwa sababu uchawi aliyopigwa sio uchawi mdogo, ni uchawi mkubwa sana. Ukibipu tiba huwezi kufanikiwa. Yaani unatakiwa uwe na imani. Ukibipu tiba huwezi kufanikiwa. Tuseme tena, ukibipu tiba huwezi kufanikiwa. Mnanielewa vizuri? Ukibipu tiba huwezi kufanikiwa. Ukibipu tiba huwezi kufanyaje? Kufanikiwa. Turudie tena neno hilo. Ukibipu tiba huwezi kufanikiwa. Tunaingia sasa katika zile ndoto ambazo ndugu zetu wameziuliza, tukiwa tunasubiri mgeni wetu ule aingie, bado hajafika. Mama ameuliza, kauliza vizuri sana, anasema miaka 5 amejenga banda lake maskini ya Mungu ili ajitafutie riziki, wapangaji waweze kupanga, lakini kwa miaka 5 hiyo banda lake linakuwa halipati wateja. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme tena la ilaha illallah. Mimi nachoweza kumwambia kitu chepesi ni kimoja, ajitahidi upate unga wa mkunazi. Andika hapo, pata unga wa mkunazi. Then ukishachukua unga wa mkunazi, chukua na unga wa kivumbasi. Ukipata na unga wa kivumbasi, chukua na majani ya mvuje. Ukipata na majani ya mvuje, chukua na nyange. Alafu vyote changanya pamoja. Mvuje unga wake, na mwingine yoyote ambaye nyumba yake haipangiki, mvuje unga wake, kivumbasi unga wake, nyange unga wake, changanya pamoja. Alafu tafuta maji ya kisima au maji ya mvua au maji ya bahari. Katika maji hayo matatu, maji ya kisima, maji ya mvua, maji ya bahari, Unga wa nyange, mvuje, kivumbasi vitatu, changanya pamoja, alafu tikisa katika hilo dumu. Kama ni la lita 5, weka huo unga zote kwa pamoja. Ukishaweka kwa pamoja, hakikisha kila siku wakati wa magharibi unamwagia katika nyumba yako ndani. Chukua kikombe chako, mwagia chini ya uvungu au mwagia kona zote ndani, kwa sababu nyumba itakuwa nyeupe. Mwagia mpaka kwenye ukuta, na unaweza ukamwagia katika bati. Alafu utasoma wadhuha walaili idha saja ma wadaaka rabbuka wa ma qala. Utaisoma mara 7. Huwezi kuisoma mara 7. Chukua lile dumu lenye maji na unga wa nyange na kivumbasi, unga wake wanauza, mpelekee mtu anayejua kusoma, mwambie nisomee wadhuha 7. Mdomo wake aelekeze katika chupa ya maji asome 7. Utamwagia mara 7 kwa siku 7. Yaani utamwagia kwa siku 7 mara 2, asubuhi na jioni. Wakati unamwagia yale maji usiyapige deki, yaache yakauke yenyewe. Kivumbasi, nyange pamoja na unga wa mkunazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika safari yake ya Miiraji, hatua yake ya kwanza alifika katika mti ambao mti huo uko peponi, na mti huo sio mwingine isipokuwa ni mkunazi. Akaswali rakaa 2 kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuhimidia Mwenyezi Mungu, akapata kivuli. Kwa hivyo mti wa mkunazi huo unaleta utulivu na kivuli kwa mtu ambaye anaweweseka katika maisha, matatizo. Mti huu uko peponi, lakini duniani pia upo mti wa mkunazi. Mkunazi ni muhimu, na mvuje ni mti ambao muhimu sana. Faida ya mvuje, unafukuza majini wabaya, viumbe wabaya, wachawi wanaokojolea nyumba yako, wachawi wanaojambia nyumba yako usiku, kwa sababu kawaida ya wachawi huwa wanatembea kwa kutumia makalio, wanarudi kinyume nyume, huwa hawarudi kimbelembele. Maana yake makalio yao mawili, mtanisame, ndiyo wanayotumia kama tochi kwa kuonea na kurogea. Binadamu si ana makalio, kule chini kwenye makalio wanatoboa. Wakishatoboa maanake ndo wanatumia kwa kuonea na kwa kurogea, sio kwa macho yako haya kawaida ya kulia vitumbua na maandazi. Wana macho tofauti wao. Siku tutaonyesha hapa wachawi wanalogaje, wanamchukuaje mtoto au wanamchukuaje kiumbe, wanamchukua alafu wanamlaza chali, alafu wanavyomfanya au wewe wanavyokufanya, wanavyokuchukua usiku, wanavyokutoa ndani ya nyumba. Lakini sehemu yenye mvuje, yenye kivumbasi, yenye nyange, na ukachanganya na hayo maji na ukasoma wadhuha, wallahi wabillahi watallahi, nyumba hiyo mshirikina anayeitwa mwanga, anayeitwa mchawi, anayeitwa mpiga ramli hawezi kuingia katika hiyo nyumba, wala katika duka hawezi kuingia. Masharti ile dawa usiipigie deki, iache ikauke yenyewe. Wewe mwagia tu, acha ikauke mwenyewe. Na akikanyaga mchawi mshirikina ananasa. Tuseme la ilaha illallah. Hizo ni dawa ambazo nimekufundisha, nenda katumie mwenyewe. Takbir. Hapo nimemaliza ukurasa huo, na ukishamaliza katika hizo siku 7 utasoma idha jaa 7, idha jaa nasrullahi wal fathu. Hii idha jaa nasrullahi wal fathu, neno hili nasrullahi wal fathu utalirudia mara 14 ukiwa umesimama katika mlango wako, unaangalia ndani ya mlango, usiangalie nje. Idha jaa nasrullahi wal fathu utaisoma mara 14, alafu unaangalia ndani ya mlango wako na wala usiangalie nje. Alafu angalia we usiyepata wateja, we ambaye huitwi kazi, unaitaka wateja, Sharti lako uangalie ndani, waje ndani. Kama unataka kutoka nje kwenda kutafuta riziki, angalia nje. Nasrullahi wal fathu. Tena hizo hizo dawa unaweza kutumia kukoga na kujifusha. Nenda katafuti kazi hata kwa Bakhresa au Manji, unaajiliwa siku ya pili, hata kama ni darasa la 7. Dua haiongopi. Tuseme la ilaha illallah. Dua haifanyeje? Haiongopi. Tumia Qur'ani. Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwanza lazima uwe na imani. Kama una imani haiwezi kukuongoza, haikuongozi hata kidogo. Lazima uwe na imani naye. Tuseme la ilaha illallah. Mama nani hapo chini unapaweza, maana una tatizo la nani? Mwambie msauzi akupe kiti ukae kule mwisho. Naona unapata tabu sana. Mama yangu Fatuma, mwaka wa 2000, tokea mwaka wa 2000 anaota anaruka juu na kufukuzwa na upanga. Anaota anaruka juu, alafu dheni akiruka juu anakuwa anafukuzwa na upanga. Huyu mama akauliza, kwa nini mimi sioti tena? Si ndivyo jamani? Kwanza hii ndoto uliyokuwa ukiota unaruka juu unafukuzwa na upanga sio ndoto nzuri. Anayeota juu anafukuzwa na upanga, kitendo cha kuota kwamba wewe unapaishwa juu, huyo ni jini ankisi. Wote tuseme ankisi. Ankisi ana mabawa 79 mkono wa kulia na ana mabawa 79 mkono wa kushoto na ana miguu 11. 79 79 jumlisha mara mbili unapata ngapi? Hiyo ndo idadi ya mabawa yake. Na miguu yake nimesema mingapi? 11. Ni miguu ya kichawi. Huyu ndio mwenye tabia ya kuwabeba watu wengi usiku, ukiota unapelea kwamba unapaa. Ni jini ankisi. Jini ankisi anatumika kishirikina. Ukiota unapaa, na unapopaa kama vile unaanguka juu ya gorofa alafu uanguki, unaelea kwenye upepo, huyo ni jini ankisi ambaye umekumbana na kukutana naye katika mizunguko yako, alafu anakuingizia virusi vya kijini ambavyo vinaitwa jirithim. Wote tuseme jirithim. Jirithim ni virusi vya kijini ambavyo wewe mwanadamu unaingiziwa. Ukishaingiziwa hivyo vijini, maisha yako, kazi zako, shughuli zako, biashara yako, matumaini yako yote yanaharibika. Kwa hivyo hii ndoto umesema tokea mwaka 2000, sasa hivi uoti, unasema unataka kuota tena. Ndoto uliyokuwa uioti ni mbaya, ni kheri imeondoka. Kuota kuna faida yake na hasara yake. Kuota faida yake ni kupata maono yale ambayo wewe ulikuwa uyajui, na maono yanakuja ya aina mbili. Kuna maono mazuri ambayo Mungu anakupa bishara njema. Mfano, jana alikuja mama mmoja kaota ana mimba, na ana mimba kweli, lakini alipoota jua na mwezi ameota vinamsujudia akiwa yeye ni mjamzito, jua na nini na mwezi. Nikamwambia ndoto hii aliota Nabii Allah nini Yusufu alayhi salatu wassalam, na ndoto hii Nabii Yusufu hakuota, aliiota yeye, ikaja ikatokea kwa mfalme, jua na mwezi. Ishara ya ndoto kama hizi, nisikilize vizuri, ni ishara ya kukufanya wewe aidha kuja kuwa mtakatifu. Wote tuseme mtakatifu. Mtakatifu ni neno tu nimetumia, yani maana yake unaweza kusema mtukufu. Mtukufu ni mtu ambaye Mungu anamnyanyua fauka darajati, anamtoa katika daraja la chini na kumpeleka katika daraja la juu. Na hiyo ilikuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimpa chapa maalum, na moja kati ya kitu ambacho Mungu alimpa mtume ni kivuli chake, kivuli ambacho mtume alikuwa akitembea nacho akienda katika biashara ambazo mtume alizokuwa akifanya na wakubwa zake. Mtume akitembea jua kali, kwenye msafara wake kuna kivuli. Akatokea Mwarabu mmoja akamwambia yule aliyekuwa na mtume, Ni baba yake na mdogo kama sikosei, akamwambia huyu atakuwa mtume wa Mungu, tahadhari Mayahudi wasije wakamuua na kumdhuru, ili wao wadhihirishe utume kwa Myahudi mwenzao wanayemtaka. Sasa watamjuaje na Muhammad ni mdogo? Baadhi ya watu ambao walikuwa ni Wakristo akiwemo Padri Baire. Padri Baire alikuwa ni Mkristo na ndiye mtu wa kwanza kujua na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni padri. Akamwambia huyu mtoto mrudishe, Mayahudi wakimuona watamuua. Mfano wa ndoto ambayo iliyotokea ni ile niliiota mpaka ikasema sasa nitabiri na kueleza. Mtu atakwambia utabiri haramu. Utabiri ni maono, utabiri ni ndoto. Unaweza ukaota tukio la ukweli kabisa usiku, na ukitoka usiku tukio lile linakuwa la kweli. Mfano, nyinyi wote mkitoka hapa nje, pale kushoto kwangu kuna mti nimeupanda huko kushoto, lakini ule mti, nisikilize vizuri, wangapi wanaumwa kisukari hapa? Vidole juu. Mwenye ugonjwa wa kisukari mzee hapa, wenye ugonjwa wa kisukari, wenye vidonda vya tumbo hapa, vidole juu kama mpo. Ule mti uko pale chini, nikikupa navyojua kukupa mimi, ndani ya siku 3 vidonda vya tumbo vinaisha. Vidonda vya tumbo vinaisha uko chini pale. Lakini sio wewe uende ukauchume, njoo uchume hata saa 8 za usiku uponi. Mimi nimeupanda pale. Hebu watu wawili watoke waende wakauone nje nyuma pale nimeupanda. Ndio maana nikakwambia ndoto zina faida na hasara yake, lakini pia asiyeota anaweza akawa ana matatizo katika ubongo wake mkubwa wa medula oblongata. Tujitahidi sana kwa Waislamu kulala na udhu na usilale na manukato. Kuna mtu akilala usiku anajipulizia mamanukato we mpaka wale viumbe wa kheri wanashindwa kuja kwako, wanakukimbia kwa yale manukato unaojipulizia. Chukua glasi ya maji safi, ukiweza maji ya Zamzam nunua, weka pembeni. Mwenye kunywa maji ya Zamzam usiku, kuna maono na kuna baadhi ya ndoto ambazo Mungu atamuonyesha tena zenye ishara. Mimi kabla ya mzee wangu kuondoka Dar es Salaam kwenda kijijini, nikawa tayari nishaoteshwa kwamba mzee atafariki. Na kweli nikamwambia wife, mzee atafariki, akinyanyuka tu kuondoka atafariki. Ameondoka hajafanya mwezi mmoja amefariki. Nikamtumia message kakaangu mkubwa, nikamwambia madhali mzee ameondoka, basi tutegemee chochote, kwa sababu ni ndoto. Mkitajiwa kufa ni mnanuna kabisa yani. Safari ipo. Tuseme la ilaha illallah. Mama yangu hapa amekuwa akishiriki dua, alhamdulillah, mashallah. Anasema mtoto wake alipata ajali. Kupata ajali ni ibra, kuumwa ni ibra, mateso yote unayoyapata ni ibra, kuwa karibu zaidi na Mungu. Ukimwona mtoto wako amepata jambo limemdhuru, Mungu anataka kuwa karibu zaidi na yeye. Na kuwa karibu na Mungu sio kufa. Hata ukiwa hai wewe uko karibu zaidi na Mungu. Asikudanganye mtu anakuambia ukifa kwamba uko karibu zaidi na Mungu. Kifo kina ishara mbili. Kifo ni kutamati, kumaliza safari yako ya ulimwenguni, ima uende peponi, ima uende motoni. Mungu atujalie sote kwa pamoja safari yetu iwe ni ya peponi. Tuseme amin. Maana yake huwezi kwenda peponi au motoni mpaka ufanyeje? Ufe. Lakini kufa au kuumwa sio kufa. Tumeelewana vizuri? Kuumwa sio nini? Kufa. Na kupata ajali sio nini? Kufa. Na hata ukifanyiwa operation ya ubongo ama utumbo ama operation yoyote ile, sio ishara wewe ya kufa. Ni ishara ya kuwa karibu zaidi na nani? Na Mungu. Kuumwa sio kufa. Maana yake, na hata anayemtaja Mungu ni yule aliye karibu zaidi na misukosuko kuliko ambaye hana misukosuko. Uongo kweli? Wewe hapo ukianza kesi kila siku za kwenda mahakamani, mwanasheria akashakwambia hii kesi utahukumiwa miaka 10, utaacha kumtaja Mungu wewe? Kwanza unaifikiria ile miaka 10 ya jela. Wewe ukianza tu hapa, mme wako anakwambia bwana, mimi nitakupiga talaka, na mme wako unampenda, neno talaka analizungumza kila wakati, utaacha kumaliza waganga na mashehe kwa ajili ya talaka kuivunja? Anayefanya kuwa karibu zaidi na Mungu Ni yule anaipata misukosuko. Asiyekuwa na misukosuko hawezi kuwa karibu na Mungu. Wengi mno wanakuwa mbali na Mungu. Na hata wanaoshiriki maombi, dua, asilimia kubwa kwanza wapate misukosuko, alafu ndio watamtafuta Mungu. Mimi nishaona hata kwetu Mabibo hapo, kuna mtu akiwa na hela haswali, lakini akiwa hana hela anaswali. Na akipata hela siku ya pili utamkuta yuko baa miguu juu. Kuna baa iko jirani yangu pale Ibungu, na shati anavua anabaki na fulana, na mtemi siku hiyo anakuwa yeye. Lakini akikosa hela tu msikitini anaanza kwenda na anawahimiza watu, wewe mbona uswali? Lakini ngoja apate hela, anasahau ibada zote. Ndio binadamu tulivyo. Na misukosuko Mungu anampa yoyote, hata tajiri, hata bilionea, hata kiongozi. Mungu akitaka kumpa misukosuko anampa. Asiyekuwa na misukosuko ni Mungu peke yake. La yanamu wala yamutu abadan, halali wala hasinzii na wala hafi, milele na milele daima. Tutakufa mimi na wewe. Ndugu yangu Afande Sele alikufuru, lakini alikufuru kwa sababu ya bangi. Alikufuru kwa sababu ya nini? Bangi. Akasema Mungu kwa nini alimuua Rais Magufuli akawaacha wengine? Wewe unampangia Mungu kazi ya kufanya? Na kuulizeni, unampangia Mungu kazi ya kufanya? Mungu anamuua mtoto mdogo anayezaliwa leo. Yule mtoto ana dhambi gani? Yule mtoto ana makosa gani? Kifo hakina ukubwa wala udogo. Kifo hakina ustaa. Yoyote yule ataondoka tu, na kwa njia yoyote ile. Raila Odinga, waziri mkuu wa Kenya, helikopta yake imetoka kumuacha Kisumu, inaruka ile helikopta imeenda imeanguka. Angekuwa mule sangekufa. Unaona ishara ya Mungu ilivyo? Yaani Mungu wala usijipe matumaini. Yaani wewe mi kiboko, eti mtu labda ukuta ulitaka kuanguka kusogea wewe, ile kutoka tu ukuta umeanguka afu ukajimwamba fai. Usijimwamba fai wewe. Lile tukio Mungu amekupa taarifa kwamba jiandae. Ukikoswa koswa na gari, jiandae. Ukikoswa koswa na ajali, jiandae. Ukipatwa na misukosuko, jiandae. Ujue kwamba la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mama yangu, we mshukuru Mungu tu, sema alhamdulillah. Mshukuru Mungu, sema alhamdulillah. Mtoto anauma, damu nzito kuliko maji. Hata kama mwanao atakuwa jambazi, na bado utaendelea kumtetea kwa sababu ni mwanao, ni damu yako, ndio maisha yako hivyo. Kwa hivyo mtoto amepata operation na bado ana misukosuko, endelea kushiriki katika dua na endelea kumuombea dua mtoto wako. Mama yangu usiku anaota analishwa chakula. Haya ni majini mama ambayo yanakulisha chakula usiku. Na huyu ndo akasema siku hizi haoti tena. Miaka mitatu, mama alisema miaka mitatu anaoteshwa analishwa chakula. Yoyote mwenye kuoteshwa analishwa chakula, analishwa vyakula vya misukule waliokufa. Msukule mnaijua? Wangapi wanaijua misukule? Ehe, mama wewe elezea msukule unaujuaje?
Kule ni mtu kafa lakini hakufa. Kwa
Sasa kafa lakini hakufa. Sasa msukule ule ambao umekufa lakini haukufa, umekufa kweli. Kwa vile vyakula ndio unalishwa wewe. Kule anapopelekwa lazima umauti utamkuta. Ukimkuta umauti, wachawi huwa wana tabia ya kugawana nyama. Na mchawi kunkudi au kunkuti, wote tuseme kunkuti. Mchawi kunkuti aliyekomaa, jino lake la mbele huwa linatolewa. Sasa usije ukaenda kumwona mama yako jino la mbele limetoka ukajua mengine yanang'oka tu kwa sababu ya mapengo, meno mabovu. Muelewe vizuri. Mchawi kunkuti aliyekomaa, jino la mbele huwa linatolewa, ishara kwamba huyu amekomaa na huyu ni kocha. Anaitwa nani? Kocha. Kwamba huyu ni kocha, kashazoea kula nyama za watu.
Ili uwe mchawi ni lazima uzing'ate na kuzila nyama za watu. Na wachawi wanakwambia hakuna nyama tamu kama ya binadamu. Hakuna nyama tamu kama ya nani? Ya binadamu. Kwa hiyo mama yangu, kama ulikuwa unaota unakula nyama za watu, ni nyama za misukule. Dada yangu, nyumba, maziwa, mabonde, ulikuwa unaota nini vile?
Maziwa yameganda.
Maziwa yameganda na nini? Wewe ishara ya ndoto yako, kuna baadhi ya vitu vyako vizuri vitasimama, vitakuwa mbele haviendi wala nyuma haviendi wala nyuma havirudi. Unanisikia vizuri eh? Ishara ya mambo yako, kuna baadhi ya vitu vitasimajeje? Vitasimama, vitakuwa mbele haviendi wala nyuma havirudi. Ndio ishara ya ndoto hiyo. Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia.
Natembea hapo sina nguo, nimevaa.
Kuota unatembea kwamba huna nguo, aibu zako zitajulikana. Unanisikia vizuri? Aibu zako zitajulikana, au mambo yako unayoyafanya yanahadithiwa zaidi kwa watu, yako wazi. Wewe utaona siri unatoa, unawapa wasiri wako, lakini kumbe sio wasiri. Aibu zako wanazitoa. Ndio maana ya hiyo ndoto. Kwa hiyo angalia katika watu unaowahadithia, katika hao hakuna wazuri, wanahadithia aibu zako. Ndio maana unaota kwamba wewe huna nguo. Tuseme la ilaha illallah. Jamani, darasa la ndoto nimelifunga. Sasa tunaingia katika dua maalumu, na leo dua nimeichelewesha kidogo kwa sababu watu wapate faida ya vitu ambavyo nimevieleza. Tumepata faida, hatujapata faida? Aya, katika faida hii labda kuna mtu anataka na jambo la mwisho moja kalisahau, tuliingize tuanze. Najua hakuna. Sasa tunaingia katika dua yetu, na dua yetu tutamjumlisha dada yetu yuko Canada, anaitwa Bi Shazmin. Bi Shazmin yeye ni Mtanzania lakini ni Muhindi, anaishi Canada na mume wake. Ameomba dua, alituma 350,000 katika watu wake hapa ambao wako moyoni, tumewataja. Watoto mtulie hapo, mtawatoa nje au mkakae kule. Kwa hiyo tunamuingiza katika dua na yeye ili tuanze dua yetu. Kila mmoja akae katika mkao wa dua inshallah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi ghfir lana ghfir lana wasakhi kadha akthiri at-tauhidi fa'atil ali fa'ati. Na yoyote mwenye sadaka yoyote ile ya nguo na chochote kile, tunaomba akilete kwa sababu kitasaidia. Unaweza ukaenda zako Kariakoo ukanunua dila lako zuri, umeona bwana, kwa uwezo wako unaoweza, unaweza ukatoa dila lako ukamkabidhi kwa yule ambaye unaona anafaa kuvaa hilo dila. Wako wengi ambao ni walemavu hawajiwezi, mnunulie dila, mnunulie baibui, mnunulie kilemba, njoo mkabidhi kwenye mfuko, kila anapovaa basi ujue na wewe Mwenyezi Mungu anakufungulia. Hebu angalia, imagine wewe ambaye una macho, una miguu miwili, maisha yako pia ni magumu, utafutaji wako vipi yule ambaye hajiwezi? Nguo ambazo mpaka mnazitupa zileteni hapa, nguo hizo ambazo mnazitupa zileteni, sisi tutazipeleka vijijini kwenda kuanza kuugawa. Mfano, mtanisamehe kwa kina mama, mwezi huo mwingine utakaokuja ukibadilika, tutaanza utaratibu wa kwenda kuwasaidia baadhi ya dada zetu katika shule za Kiislamu. Tutaenda kugawa pedi, tutagawa bure, tuseme inshallah.